Friend we have in Jesus. Yesu ni rafiki mwema, yeye ni mwaminifu, yeye ni mwenye haki. Hukumu zake zina haki, hukumu zake zina adili. Hakuna wa kufananishwa na Mungu wetu, na ndio maana hata sasa hatuachi kuomba, hata sasa hatuachi kumtukuza, hata sasa hatuachi kusema ya kwamba yeye ni Ebeneza. Hata sasa tunamtumaini yeye kwa sababu yeye pekee ndio ameshika hatima ya maisha yetu. Ni yeye ambaye anastahili kuabudiwa, ni yeye ambaye anastahili kutukuzwa, ni yeye ambaye anastahili kuinuliwa wakati wote. Yeye Mungu anastahili katika nyakati zote, katika nyakati za shida, katika nyakati za raha. Yeye Mungu anaweza katika nyakati ambazo zinazofaa na nyakati ambazo hazifai. Yeye Mungu anaweza, yeye Mungu anaweza kubadilisha situation yoyote. Yeye Mungu anaweza kufanya chochote wakati wowote kwa namna yoyote. Hazuiliwi na mazingira, hazuiliwi na resources, hazuiliwi na mwanadamu, hazuiliwi na shetani, hazuiliwi na mtu awaye yote. Haleluya. Basi ni muda mwingine mzuri ambao tunamwadhimisha Mungu, ambao tunamtukuza Bwana. Tunavoenda kumaliza mwaka 2024, tuna kila sababu za kumshukuru Mungu wetu kwa sababu amekuwa ni mwema sana katika maisha yetu. Tukipiga picha na tukiangalia tulipo sasa leo, tunasema hakika kama si Mungu tusingefika hapa tulipo. Kama si Bwana kuwa upande wetu, tusingeitwa majina tunayoitwa leo, tusingeitwa tuko hai, labda tungekuwa tunaitwa marehemu, tusingeitwa tu wazima, labda tungekuwa tunaitwa ni wagonjwa, tusingeitwa kwamba tu wabarikiwa, yamkini tungekuwa tunaitwa walaaniwa. Lakini ashukuriwe Mungu ambaye katika nyakati zote na katika hatua zote za maisha yetu hajaacha tukawa mawindo kwa adui zetu. Bado yeye ametupigania, hata kama tumepita katika vita, lakini ametupigania. Na ndio maana tunapashwa kuendelea kumshukuru Mungu, tunapashwa kuendelea kusema Bwana asante. Hakuna kama yeye Jehova, hakuna kama Mungu wetu, hakuna wa kufananisha. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Ni wangapi ambao hawapo leo? Ni wangapi ambao yamkini wametolewa kafara? Kama wewe uko hai, uko mzima, na tena unayo neema ya wokovu, ndio maana unasikia mahali hapa. Na tena unayo neema, ndio maana unasikiliza neno hili katika muda na wakati kama huu. Ndio maana umejoin katika maombi haya katika muda na wakati kama huu, kwa sababu neema iko kwako. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru sana Jehova, tuna kila sababu ya kumshukuru sana Mungu wetu. Yeye Mungu anastahili katika nyakati zote. Yeye Mungu ni asiyeshindwa, yeye ni Ebeneza, yeye ni msaada wetu wakati wa mateso yetu, pale wakati ambapo tunasema kwamba imekwisha kushindikana, yeye Mungu ni msaada wetu. Yeye ni msaada ambao unaonekana wakati wa mateso. Kwa hiyo wapendwa, tumshukuru Mungu kwa moyo wa dhati. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako sisi watoto wako, tunasema asante kwa neema yako na kibali chako. Umekuwa mwema, umekuwa mwaminifu katika maisha yetu. Hata sasa Bwana, ni tarehe 27 elfu mbili na Disemba 2024 Bwana, ni mwisho kabisa wa mwaka. Bwana, umeendelea kuwa mwaminifu katika maisha yetu mwaka mzima. Tukipiga picha, tukiangalia tulipotoka hata hapa sasa tulipo, tunasema hakika ni wewe Bwana ndio umetutetea. Tukiangalia tulipotoka hata hapa sasa tulipo, tunasema hakika ni wewe Bwana ndio umetutetea. Hakuna mwingine zaidi yako, hakuna wa kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Umekuwa mwema kwetu, umekuwa mwaminifu kwetu, umekuwa ngome kwetu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Na kushukuru kwa ajili ya kaka huyu na dada huyu, na kushukuru kwa ajili ya kijana huyu, ninakushukuru kwa ajili ya mama huyu na baba huyu, na kushukuru Bwana, nasema asante kwa ajili ya taifa, nasema asante kwa ajili ya mataifa, nasema asante kwa ajili ya kanisa lako Yesu. Ninakushukuru Bwana, nasema ni asante. Sifa na utukufu Bwana ninazirudisha kwako, kwa sababu ni wewe tu ndio unayestahili Bwana. Yamkini adui alikuwa anatutaka kutufanya sisi tuwe mawindo yake, lakini Bwana wewe ulisimama wala hukuruhusu tuwe mawindo kwa maadui zetu. Wewe umetutetea hata pale wakati ambapo Sisi tukiwa hatujui. Wewe umetutetea hata pale wakati ambapo Bwana tukiwa tumekata tamaa, tukiwa hatuone njia kabisa, ukatengeneza njia katika jangwa, ukatengeneza njia jangwani, ukatutengenezea njia katika bahari, ukatutengenezea njia hata sasa Bwana tunasema wewe ni Ebeneza. Hata katika jioni hii ya 2024 tunasema hakika wewe umetutendea, hakika wewe umetusaidia. Ndio maana tunazidi kukushukuru, ndio maana tunazidi kusema ni asante. Sifa na utukufu Bwana tunazirudisha kwako e Bwana. Basi majira haya tunakuja mbele zako tukiomba rehema, tukiomba toba Bwana, kila namna ambapo tumekukosa na kwenda kinyume na mapenzi yako, tunaomba uturehemu, tunakuomba utusamee, tunakuomba utuoshe, tunakuomba ututakase Bwana. Sisi tu wenye dhambi, muda mwingine tumekukosa kwa kujua, muda mwingine tumekukosa kwa kutokujua. Tunaomba uturehemu, tunaomba utusamee dhambi na makosa yetu, utuoshe na uovu wote ambao unafuatilia maisha yetu Bwana. Tunaomba rehema, tunaomba toba Bwana, tunaomba utusamee Bwana pale ambapo tumepungua kwa namna yoyote, pale ambapo tumeshindwa kutenda sawasawa na vile ulivyotuelekeza. Tunakuja mbele zako, tunaomba urehema, tunaomba toba Bwana. Ututakase mioyo yetu, utakase njia zetu, utakase fahamu zetu, utakase akili zetu, utakase Bwana kila kitu chetu katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Utuoshe na kututakasa e Bwana, ni katika jina la Yesu. Utuoshe na kututakasa e Bwana, ni katika jina la Yesu. Takasa familia zetu, tunakuomba Bwana, kwa sababu tumekukosea ndani ya familia zetu, tumekukosea Bwana. Tunaomba uturehemu Bwana, tunakuomba utusamee, tunakuomba utuoshe Bwana na kututakasa. Usituache tukaenenda katika upumbavu, usituache tukaenenda katika njia zilizokuwa kinyume na wewe Bwana, bali utuelekeze tuweze tukaenenda sawasawa na mapenzi yako. Utukufu ukapate kwenda kukurudia wewe, maana ni wewe pekee ndio unayestahili daima, katika jina la Yesu wa Nazareti. Asi Mungu wetu na Baba yetu, katika majira kama haya Bwana, tuseme nini zaidi? Tuseme ni asante Bwana. Roho Mtakatifu karibu, chukua nafasi yako sahihi Bwana, ukatuelekeze. Tawala mahali hapa, tawala ili anga la mahali hapa, tawala ili anga e Bwana, tawala anga la maombi, tawala anga ili Bwana la maombi na muda huu ambao tumeutoa kwa ajili ya kwako e Bwana, ukatawale ukapate kwenda kuonekana wewe, kwa sababu ni wewe pekee ndio unayestahili. Basi Mungu, tunakuja mbele zako katika jina la Yesu tukikushukuru, tukisema asante, tukisema asante kwa sababu Bwana ni wewe pekee ndio unayestahili Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya mwaka mzima 2024 Bwana. Tunazidi kusema asante Bwana kwa sababu hata katika nyakati ambazo Bwana zimepita ngumu katika maisha yetu, wewe umeendelea kuwa Mungu kwetu, wewe umeendelea kutusaidia, wewe umeendelea kututetea, hujatuacha Bwana. Tunakushukuru. Nasema asante Bwana kwa moyo ulioshuka, kwa moyo uliojaa shukurani, kwa moyo ambao umekuangalia wewe katika nyakati zote, katika majira yote Bwana, hukutuacha tuaibike hata kwa wakati mmoja. Pale ambapo adui alikuwa amekusudia aibu, wewe hujatuacha tuaibike. Na kushukuru Bwana, nasema asante Bwana, na kushukuru Bwana, nasema asante. Hata pale ambapo tulikuwa tumeona kwamba tumeaibika, lakini wewe Bwana ulituinua kutoka katika mavumbi hayo, ulituinua kutoka katika mavumbi hayo, hata ukatusaidia Baba. Tunakushukuru, tunasema ni asante. Mungu, tunasema asante, tunakurudishia sifa na utukufu Bwana, ni katika jina la Yesu wa Nazareti. Asante kwa ajili ya neema na kibali chako Bwana. Basi nakuomba ukapate kwenda kutawala tena majira haya kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukapate kwenda kusema na kunena nasi katika jina la Yesu. Amen. Amina. Haleluya mpendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda mzuri ambao Mungu ameuachilia katikati yetu. Ametupa neema na kibali tena cha kuweza kusimama katika mlima wake mtakatifu kwa ajili ya kumshukuru, kusema asante. Katika jioni hii ya 2024, hakika tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Mimi sijui kwa upande wako mpendwa, lakini mimi nina kila sababu za kumshukuru Mungu. Hata wewe ninajua una kila sababu za kumshukuru Mungu. Ungali hai katika majira kama haya, ungali uko na uzima, ungali uko na pumzi katika majira kama haya, ungali uko na amani, ungali uko na chakula mezani kwako, ungali unaona mambo yako yanaenda, hata kama yasingekuwa yanaenda, ungali uko na pumzi iliyo hai ndani yako ambayo hakuna mwanadamu ambaye ameweza kuitengeneza hata leo. Basi tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu wetu. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana asante. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana wewe unastahili. Tuna kila sababu ya kumwambia Bwana wewe hakuna kama wewe. Tuna kila sababu ya kumshukuru na kumtukuza Mungu wetu. Ni katika jina lenye nguvu lenye thamani la Bwana Yesu. Basi majira na wakati kama huu mpendwa, twende tukasome neno la Mungu katika ile kitabu cha Zaburi. Tusome Zaburi ya 5. Basi nitasoma katika jina la Yesu. Bwana, ukapate kwenda kutawala.
Ee Bwana, uyasikilize maneno yangu, ukuangalie kutafakari kwangu. Uisikie sauti ya kilio changu, e mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye. Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Maana hui Mungu apendezwaye na ubaya. Mtu mwovu hatakaa kwako, wajivunao hawatasimama mbele ya macho yako. Unawachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo. Bwana humzira muuaji na mwenye hila, bali mimi samahani. Bali mimi kwa wingi wa fadhili zako nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikilielekea hekalu lako takatifu. Bwana, uniongoze kwa haki yako kwa sababu yao wanaoniotea. Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu. Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza. Wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao. Uwatoe nje kwa ajili ya wingi wa makosa yao, kwa maana wamekuasi wewe. Nao wote wanaokukimbilia watafurahi, watapiga daima kelele za furaha, kwa kuwa wewe unawahifadhi walipendao jina lako, watakufurahia. Unawahifadhi walipendao jina lako watakufurahia, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana atamzungushia radhi kama ngao. Amina. Basi wapendwa, twende tukamuombe Mungu akapate kwenda kutusaidia kuwa wenye haki. Anasema kwa kuwa wewe utawahifadhi walipendao jina lako, walipendao jina lako watakufurahia, kwa maana wewe utambariki mwenye haki, Bwana atamzungushia radhi kama ngao. Amina. Bwana, katika muda kama huu tukapate kwenda kuishika haki yake Mungu. Usikubali mwaka unavyoenda kuisha, mwaka unavyoenda kugeuka, tunavyoenda kuingia 2025, kila mmoja wetu afanye tathmini ya yale mambo ambayo anayajua ya kabisa ya kwamba anayatenda lakini yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Afanye tathmini, aseme ya kabisa ya kwamba mimi ninadhamiria kubadilika kuanzia sasa, kwa sababu nataka niingie katika wenye haki wake Mungu, ili na mimi nikapate kwenda kuzungushiwa radhi kama ngao. Kuna faida kubwa sana tunaposimama katika haki yake Mungu, katika mapenzi yake Mungu. Amina. Usikubali kuyumbishwa na dunia ya leo. Amina. Neno la Mungu linasema, mstari wa 3 hapa anasema, Bwana, asubuhi utaisikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia. Amina. Katika jioni ina maana hakika asubuhi inakuja. Sasa katika muda kama huu tupange dua zetu kwake Mungu. Ina maana muda wote tunapaswa kupanga dua kwa Mungu, tunapaswa kumlilia Mungu kwa wakati wote. Na katika wakati kama huu tunapaswa kujitathmini. Kama unavyofanya tathmini ya mambo yako ya mwilini, ya mambo ya uchumi wako, yamkini kazi zako, yamkini mafanikio yako. Kati ya moja jambo ambalo unapaswa kufanya tathmini ni uhusiano uliokuwepo nao na Mungu. Amina. Neno la Mungu linasema, na wapenda wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Je, tumemtafuta Mungu kwa bidii? Je, tunampenda Mungu? Mtu akinipenda atazishika amri zangu, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Je, tumezishika amri za Mungu kwa upendo? Amina. Maana tunazishika sheria za Mungu kwa upendo, si kama sheria na kujikuta kwamba tumekabika na, yani kama zimetukaba, kama vile kama sijui niseme, yani kama vile ni kitu ambacho tunafosiwa. Hapana, lakini kwa ule upendo ambao mpendo uko nao kwa Mungu, ndivyo unapata kuzishika sheria za Mungu, ndivyo unapata kwenda mbele, ndivyo unapata kupata nguvu zaidi ya kuweza kutaka kumjua zaidi, kumsogelea Mungu zaidi, hata na yeye akatusogelea. Basi leo katika majira kama haya ninapenda nikwambie, je, uhusiano wetu na Mungu ukoje? Je, Mungu akija leo ataikuta imani ipo katikati yetu? Je, tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu? Je, tunaishi katika haki yake Mungu? Je, Mungu akija kulichukua kanisa lake leo, tutaokoka? Tutaingia mbinguni? Tutanyakuliwa? Hayo ndio maswali ya msingi tunapofika nyakati kama hizi ambapo tunageuza mwaka, tunaupindua mwaka. Kama tuko wazima mpaka sasa, ina maana Mungu ana kusudi la maisha yetu. Kama Mungu ana kusudi la maisha yetu, je, tunamuishia huyo mwenye kusudi na sisi? Kwa sababu uhai hatujajipa sisi wenyewe. Samahani, wala hakuna hata mmoja ambaye ana nguvu ya kujipa uhai yeye mwenyewe. Sisi sote tumeumbwa na yeye Mungu. Vitu vyote, dunia na vyote vijazavyo ni mali yake Mungu. Je, Tuna mahusiano gani na mwenye vitu vyake? Tuna mahusiano gani na Mungu wetu, na Baba yetu, na muumba wetu? Kwa sababu sisi sote ni viumbe mbele zake. Tuna uhusiano gani na yeye? Kwa hiyo leo nimekuja kukukumbusha ya kwamba yatupasa kujifanyia tathmini ya uhusiano tuliokuwepo nao na Mungu katika hizi nyakati za jioni za mwaka, ili tunapoenda kuanza 2025 tukaende kuenenda na kutembea katika njia za Mungu zilizo kamilifu. Amina. Mungu hadhihakiwi, kila apandacho mtu atakivuna. Basi sasa ninakuita, ninakupa rai, ninakupa challenge, ninakupa rai katika muda na wakati kama huu. Twende tukamuombe Mungu akatusaidie tuweze tukaenenda katika njia zake. Haki yake isitoke katika maisha, isitoke katika mioyo yetu, ikabandikwe, isitoke katika maisha yetu. Haki yake Mungu ndio iwe njia ya, yani ndio iwe njia kamilifu ya maisha yetu. Amina. Tukawe mfano, tukawe barua ya kusomwa, ili watu wakapate kwenda kuokoka, ili watu wakapate kwenda kumjua Mungu, ili utukufu ukamrudie yeye Mungu siku zote za maisha yetu. Amina. Basi katika muda kama huu, ndugu yangu, kaka yangu, dada yangu, baba yangu, mama yangu, kijana mwenzangu, ninakuita muda kama huu. Yamkini ulikuwa umeokoka lakini umelirudi nyuma, yamkini haujaokoka bado. Ninakuita karibu uje uokoke, karibu uje umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mwaka unavyoenda kuisha, hatujui hata sekunde mbele chache nini kitatokea. Mwaka unakwenda kuisha, mambo ni mengi. Mwaka unaenda kuanza, mambo ni mengi. Twende tukamalize mwaka na kuanza mwaka kwa wokovu. Tukamalize mwaka na kuanza mwaka kwa kumpokea Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, asituache katika jina la Yesu. Basi utarudia sala hii ambayo nitaomba, na Mungu akubariki sana, maana ni furaha mbinguni mmoja anapookolewa. Basi twende tukaokoke, twende tukamdhihirishe na twende tukamkiri Yesu katika maisha yetu bila kukoma na bila kuchoka. Amina. Tutaomba pamoja. Baba, naja mbele zako, mimi mwanao, ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote na uovu wangu wote. Ninaomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, ninakupokea leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Chunguza maisha yangu leo, badilisha maisha yangu leo. Ninakuomba ee Bwana, unipe neema ya kusimama na kutokurudi nyuma katika wokovu wako ee Bwana. Ee Bwana, ninakuomba ubadilishe tabia zangu, ubadilishe mwenendo wangu na maisha yangu yote Bwana, nikapate kwenda kukuishia wewe. Ee Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya wokovu. Ee Mungu, nakuomba unisaidie na uniongoze kupitia Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Amen. Nitaomba. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mwanao huyu ambaye amekubali kuokoka. Ninakushukuru kwa ajili amekubali kukufuata wewe. Baba, ninamkabidhi mikononi mwako. Roho Mtakatifu, nakuomba usimpungukie hata kwa wakati mmoja. Ninakuomba ukamuongoze katika njia zake zote. Ninakuomba usimwache hata kwa wakati mmoja. Ninakuomba ee Bwana ukamuongoze, umpe neema pia Bwana ya kuweza kupata sehemu sahihi ya kuweza kuabudu. Ee Bwana, mpe watu sahihi, mpe watumishi sahihi ambao watamkuza katika kiroho ee Bwana, ili akapate kwenda kukuishia wewe, kusiwepo na adui ambaye atamrudisha nyuma kwa namna yoyote, katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na utukufu zote ninazirudisha kwako Mungu wangu na Baba yangu usiyeshindwa, ni katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Hongera sana mpendo kwa kuokoka. Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kukuinua katika yote unayopita naye. Usiwe na wasiwasi, wewe muangalie Mungu, wewe muishie Mungu. Amina, muishie Mungu. Ni heri kukaa kwa Mungu kulikoni kwenda kwa shetani, kwa sababu kwa shetani, ukienda kwa shetani nani atakusaidia ukitoka hapo eh? Ni heri ukae kwa Mungu ambaye ndio msaada wa maisha yetu. Yeye ndio ametuumba. Hata huyo shetani mwenyewe hajajiumba, naye mwenyewe ameumba, ni kiumbe na yeye eh? He's a fallen angel. Kwa hiyo mpendwa, simama kwa Mungu, usikate tamaa. Mwaka unavyoenda kuisha, usikubali umalize mwaka na dhambi. Usikubali umalize mwaka usikubali umalize mwaka Katika hali ya uovu. Usikubali unapindua mwaka dhambi imekung'ang'ania. Dhambi yoyote iliyokung'ang'ania wewe, si umekiri wokovu majira haya, Mungu atashughulika na wewe kwa wakati wake. Weka imani yako kwake yeye Mungu, wala si kwa mwanadamu. Amina. Na kuombea basi neema ya Mungu iwe juu yako, baraka za Mungu ziwe juu yako, uweza wa Mungu ukawe juu yako. Usirudi nyuma, mtizame Yesu na kutia moyo, usikate tamaa hata kwa wakati mmoja. Ubarikiwe sana mpendwa, ni katika jina lenye nguvu, jina lenye thamani la Bwana Yesu. Amen. Asante Yesu. Sifa na utukufu zote tunazirudisha kwake Mungu. Amina. Yesu anatupenda bure. Haleluya. Yeye anatupenda bure. Tusirudi nyuma kwa wakati, kwa namna yoyote ile. Tusikubali kurudishwa nyuma na mazingira ya namna yoyote, kwa sababu yeye anatupenda bure. Tuombe wala tusichoke. Haleluya. Tumshukuru Mungu wala tusichoke. Tujitathmini wala tusikate tamaa. Hata kama tumeanguka mara ngapi kwenye haya maisha, bado Mungu wetu ana uwezo wa kutuinua na kutufanya kwa upya kwa ajili ya utukufu wake. Hajawahi kushindwa huyu Yesu, hajawahi kushindwa huyu Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa mpendwa. Jicho lako na moyo wako na mwenendo wako wote ukamtizame Yesu katika jina la Yesu. Basi ubarikiwe sana mpendwa katika jina la Yesu. Amen.